Kwa taarifa zetu kuu, Rais Uhuru Kenyatta kwa mara nyingine tena amekariri umuhimu wa mabadiliko ya katiba, huku akisema kwamba atawajumuisha viongozi wote nchini kutafuta mwafaka. Kwa mujibu wa Rais Kenyatta ni kwamba mabadiliko anayoyalenga yatahakikisha kwamba kuna umoja na mshikamano ndani ya taifa hili la Kenya. Aidha, Naibu Rais William Ruto pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga wametofautiana hadharani kuhusiana na utekelezaji wa ripoti ya BBI. Na kama anavyoripoti sasa mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi, sherehe hizo hazikukosa mbwembwe, mikogo na madoido.
Kwa Rais Uhuru Kenyatta, sherehe ya 11 ya Mashujaa ambayo iliadhimishwa chini ya anwani ya Kenyatta Day kwa miaka 46 ilitoa nafasi murua ya kunadi sera ya kubadilishwa kwa katiba, huku akitoa sababu ambazo anaamini ni za msingi na za dharura za kubadilishwa kwa katiba ili kuhuisha Kenya mpya inayozungumza kwa sauti moja.
We do not change it now, when we have this constitutional moment, this problem will plague our country for years on end. My invitation to our country, therefore, is for us to have an honest conversation with itself, as William has just said. And we must not shy away from taking bold decisions the way our founding fathers did.
Hapa Rais Kenyatta akisema mfumo wa uchaguzi lazima ubadilike ili kuondoa nchi katika lindi la kampeni za mwaka nenda mwaka rudi.
That in every electoral cycle of 5 years, 2 years are wasted exclusively attending to electoral matters.
Aidha, Rais alidokeza yale angependa yajitokeze katika ripoti ya BBI ambayo duru zinaarifu kuwa huenda ikazinduliwa mwishoni mwa wiki hii au mapema wiki ijayo.
Question at hand, and one requiring a constitutional consensus, is therefore, how do we as a people, as a nation, resolve the winner-take-all situation within a context of competitive politics as required by democratic practice? And how do we ensure we fulfill our democratic credentials without tearing apart the diversity of our nation?
Kwa upande wake, kinara wa ODM Raila Odinga alimuunga mkono Rais Kenyatta huku akishikilia umewadia wakati wa Kenya wa matabaka mbalimbali wapate nafasi muhimu za uongozi pasi na kujali asili yao.
For 56 years you have followed one direction, but with not permanent results. So we need to look at what else is there which is missing. So Project Kenya can move forward as envisioned by the founding fathers of our nation.
Kwa mujibu wa Raila, anayezungumzia rais yatapata matibabu katika BBI ambayo anasema mchakato wa kuinadi utarejea hivi karibuni. Hata hivyo, naibu wake Rais William Ruto anataka mchakato utakaowahusisha Wakenya wote.
Half time imekwisha, wachezaji wameshanyoroshwa, wameshapata nini mafunzo, tena wamepata massaging, sasa wanarudi kwa kiwanja, Your Excellency. Na wewe mwenyewe ndio utasema hii njia tunataka kufuata sasa kwa toka hapa, because nobody can stop reggae.
My friend, the former Prime Minister, has told us about the reggae, which is fine, but I guess we will have a robust national conversation that will bring everybody on board.
Kennedy Mureithi, NTV.